Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi na mchezo ambao hauna nyumbani wala ugenini, kwa sababu kikubwa kile mlicho train kifanye kazi, mfanyie kazi yale mapungufu ya timu pinzani na muimarishe yale mazuri yenu ili muweze kupata ushindi. Kwa hiyo nafikiri wachezaji 11 ndani ya uwanja, wengine wote tuko nje. Kwa hiyo kile tulichowafundisha, tulichoelekeza, mbinu, ufundi, utimamu wa mwili, tactical discipline, nafikiri ndio vitu ambavyo vinaweza vikaamua mchezo wa kesho. Kwa hiyo mpira si mchezo wa kumdharau mpinzani. Mpira ni mchezo kama watu wanavyosema, unapopigana na mtoto usimfanyaje? Muai mpige kweli. Sasa ukienda kucheza na timu ukiidharau, nafikiri yatakutokea puani. Kwa hiyo yote kwa yote tunajua Pamba wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri wamewasajili, sio timu ya kubahatisha. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Kwa hiyo mtu unaposema unakuja kucheza na Pamba, unakuja kuchukua pointi, ina maana ujipange kweli ili uweze kupata nini? Pointi tatu.
Kikubwa ni kufuata maelekezo aliyotupa mwalimu kwa ajili ya mechi ya kesho. So tukienda na maelekezo ya mwalimu basi tutapata ushindi. Ni jambo la kushukuru mimi kurudi Mwanza na kucheza mechi katika uwanja wa Kirumba kwa mara nyingine. So kwangu mimi promise ni kuendeleza kile ambacho nilikiacha. So hakuna zaidi ya kingine. Yeah. Nimepata mwalimu mwingine mzuri kwenye maisha yangu ya mpira. So muhimu ni kusikiliza yale ambayo nataka na kushirikiana na wachezaji wenzangu. Hope kila kitu kinaweza kikawa sawa msimu huu. Yeah.
Yes, we are not take the 3 points the first game, but we are take the huge experience. Also, what was the in before the first game? This is for me the past. I don't like talk about that one. For me, important is now the Dodoma, and very important was for me reaction after the first game. And just I am talking about the work. So my team, my players, we are work very, very tough, very hard this week. And also now I have the complete squad for that game. So I am very optimistic. Like, however, I always I'm say about my confidence and the confidence of my player. And however, always I am explain for one team who coming from championship, the Premier League, it's absolutely new challenge, tough challenge, not easy, the playing the Premier League. So we need the time, the players need the time. I'm trust to my players because I'm see every day we are working very, very, very tough. And really, just I want say, so we must be patient. We must respect the special the our side. I'm respect my players, I'm respect my bosses, my fans, my club. But I know very well tomorrow we have the new challenge coming, very, very tough team, good team, but we are not afraid. So we must show again the good game and more better performance.
Tumefanyia kazi mapungufu ambayo yajitokeza mechi iliyopita na mwalimu kashatuelekeza nini inabidi tufanye. Kwa hiyo tunaenda kufanyia kazi mapungufu tuliyojitokeza mechi iliyopita. Alafu kitu kingine ningependa kusema kwamba tunawaheshimu Dodoma Jiji, ni timu nzuri, imesajili vizuri, lakini kesho tunaenda kutafuta pointi 3 za kwanza kwenye msimu huu wa ligi. Sisi kwanza kila mechi ni fainali kwetu kuanzia sasa. Kwa hiyo kuhusu kupoteza mechi iliyopita kwao sisi hiyo haipo sisi kwenye plan zetu. Sisi plan zetu ni kwenda kupata pointi 3. Sisi kama Pamba Jiji tumejiandaa kwenda kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Na tunaomba watu wa Mwanza wajitokeze kwa wingi kuja kushirikia hizo pointi 3 za kesho.
Kimsingi sisi kama klabu ya Pamba Jiji tunafahamu na tunatambua tunaenda kucheza mechi ngumu, mechi nzito dhidi ya Dodoma Jiji. Kiufundi tayari mwalimu wetu na aliyewakilisha wachezaji kwa maana James Mwashinga ameshazungumza. Nitumie nafasi hii adhimu kuweza kuambia wana Pamba Jiji, wana Mwanza, wapendi wa soka kwa ujumla, tuna mechi ngumu na urahisi wa mchezo wa kesho utaletwa na sisi mashabiki. Baada ya idara nyingine zote kufanya kazi yao vizuri, ikiwemo technical staff kuandaa timu vizuri, wachezaji kujituma mazoezini, management kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa. Ni muda sasa wa sisi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji Kuonesha kweli tulikuwa tunahitaji timu hii kuwepo ligi kuu. Viingilio vimetajwa ni rafiki kabisa. VIP 10,000, VIP A, VIP B shilingi 5,000, mzunguko shilingi 2,000. Ni viingilio rafiki kwa ajili ya kuhakikisha kila mwanapamba, kila mwanamwanza na mtu yoyote ambaye ana mapenzi mema na mpira wa miguu anasogea na kwenda kuisapoti timu. Kwa hiyo niwaombe sasa kwa mara nyingine mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji tujitokeze. Lakini kubwa kabisa kuliko yote, leo ni Ijumaa, tuhakikishe kwa wale ambao tuna mpango wa kuja kesho katika uwanja wa CCM Kirumba tukate tiketi leo. Changamoto zilizojitokeza kwenye mchezo uliopita wa Tanzania Prisons ni kwa sababu watu tumekuwa tunasubiri dakika za mwisho ndio tunaenda pale kiwanjani kuanza kukota. Kwa hiyo ni mambo ya mitandao, mambo ya system, kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo tukate tiketi mapema leo ili kesho tukifika pale tunakuwa hakuna foleni na mambo ya kimtandao tu tunaingia tunaangalia mpira. Narudia, mechi ni ngumu, tunaheshimu Dodoma Jiji, lakini ukweli ni kwamba kesho tunaenda kuianza ligi ya Tanzania bara dhidi yao. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, tukaanze pamoja hii safari ambayo tuliteleza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons.